Okay, so kwenye this session tutakuwa tunaangalia kwamba katika lugha ya Kiingereza ni vipi gani unaweza ukaitambulisha familia yako, lakini vile vile majina mbalimbali kama baba au mama kwa lugha ya Kiingereza unasemaje? Okay, namba zetu ni zile zile 0746561195 na unaweza ukatucheki kupitia WhatsApp au mitandao mingine, na unaweza kuuliza maswali au jambo lolote ambalo linaweza kuhusiana katika project ya lugha ya Kiingereza. Okay, bila kupoteza muda tuende moja kwa moja tuangalie sasa ni vitu gani ambavyo unaweza tukajifunza katika session hii. Okay, so hapa tunaona kabisa kuna majina mbalimbali, for example father, mother, child, son, daughter. Okay, kwa hiyo tuangalie kwamba father ni nini. So tunaposema father maana yake ni baba. Okay, na unaposema mother inamaanisha mama. Okay, na unaposema child unamaanisha mtoto, na ukisema son maana yake mtoto wa kiume. Okay, mtoto wako wa kiume unamuita son. Okay, mtoto wako wa kike unamuita daughter. Okay, mtoto wako wa kike. Okay, hapa pia tukaongeza mtoto wako wa kiume. Alright. Yeah, kwa hiyo hapa tumeweza kuona majina ambayo unaweza kutumia kumtambua baba au kumtambua mama, vile vile mtoto, lakini vile vile kama ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike. Okay, moja kwa moja tuendelee kwenye slide nyingine tuangalie kwamba ni kitu gani tunaweza tukajifunza. Okay, hapa tunaona kwamba kuna maneno kama grandfather, alafu kuna grandmother na grandchildren. Okay, tunaposema grandfather inakuwa ikimaanisha babu. Okay, na ukisema grandmother inamaanisha bibi. Okay, unaposema grandchild, okay, kwa grandchildren kwa pamoja tuseme hawa ni wajukuu. Okay, lakini ukisema grandson maana yake ni mjukuu wa kike. Ukisema granddaughter ni mjukuu wa sorry, hapa grandson ni mjukuu wa kiume na granddaughter ni mjukuu wa kike. Okay, kwa tumeona hapo pia kwamba ukitaka kumtambulisha babu utamwitaje? Utasema grandfather, lakini ukitaka kumtambua bibi utamtambua kama grandmother. Okay, wajukuu kwa pamoja wataitwa grandchildren. Okay, sawa. Tuangalie kitu kingine ambacho kipo katika familia. Okay, ni maneno brother and sister. Okay, brother na sister, haya maana yake nini? Okay, so brother maana yake kaka, alafu sister tafsiri yake ni dada. Okay, kwa hiyo ukitaka kumuita kaka yako katika lugha ya Kiingereza unaweza kumuita brother, dada yako ukamuita sister. Okay, vitu kama hivyo. Alright, tuangalie kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza ni maneno kama uncle na aunt. Okay, tunaposema uncle inamaanisha mjomba. Okay, au pia inaweza kawa ni baba mkubwa au baba mdogo. Okay, na ukisema aunt maana yake shangazi au mama mkubwa au mama mdogo. Okay, yeah, kwa hiyo hivyo ndivyo inaweza kuapply. Yani yule ndugu wa upande wa baba au mama unaweza kuita uncle na aunt. Okay, fine. Tusonge mbele. Sawa. Sasa je, kama ukiambiwa uitambulishe familia yako, je, unaweza ukaitambulisha vipi? Okay. Kwa hiyo unaweza labda kuanza na jina lako, au jina la familia yenu, alafu baada hapo ukasema mpo wangapi, alafu baada hapo ukasema kwamba mnaishi wapi, na ukaanza kumtambulisha mmoja mmoja, ukasema kwa mfano kama huyu ni baba na huyu ni mama na vitu kama hivyo, na ukataja umri wao. Okay, so tuangalie zoezi kama hili unaweza ukalifanya vipi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba our family name is the labda the Samsons. Okay, we are five in number. Unaweza kusema hivyo kwamba tupo watano. So five unaweza kaandika hivyo au kaandika kabisa hivi, we are five in number. Alafu ukasema we live in Nkolokosa. Okay, we live in Nkolokosa, yani kwamba tunaishi sehemu ambayo inaitwa Nkolokosa. Okay, alafu ukaendelea labda kusema kumtambulisha mtu mmoja mmoja, ukasema kwamba this is my father, alafu ukasema he is 45 years old. Umeona? Kwa hapo umesema huyu ni baba yangu, ana miaka 45. Alafu ukasema this is my mother, she is 35 years old. Okay, yeye ana miaka 35, 35 years old. Okay, kwa tunaona kabisa kwamba unapoongelea mtu wa kiume kama father unatumia he. Okay, na unapokuwa unaongelea mtu wa kike unakuwa unatumia she. Okay, kwa pale unapotaka kusema kwamba yeye, sasa ile yeye ndio unasema she is 35 years old, kitu kama hicho. Alright. Halafu unaweza ukaendelea tena kuwatambulisha watu wengine. Ukasema there is my brother. He, ukasema labda kwamba he lives in Nyambadwe. Okay, kwa kusema kwamba there is my brother. Pale au yule pale ni kaka yangu, yeye anaishi Nyambadwe. Alafu labda kutaka kumtambulisha labda babu, usema kwamba and there is my grandfather, he stays with us. Okay, kwa hiyo ukamalizia ukasema kwamba na yule pale ni babu yangu, he stays with us, maana yake kwamba yeye anaishi na sisi. Kwa hiyo with us, na sisi. Alright, fine. Kwa hiyo hivyo ndivyo kwa ufupi unaweza ukaitambulisha familia yako, na umeona kabisa hapo tumeanza kusema kwamba our family name is the Samsons, we are five in number, we live in Nkolokosa, this is my father, he is 45 years old, this is my mother, she is 35 years old. There is my brother, he lives in Nyambadwe, and there is my grandfather, he stays with us. Okay? Kwa hiyo hapo tumeona jinsi gani unaweza ukaongelea mambo ya umri, lakini vile vile ukawatambulisha wahusika ndani ya familia kwa kutumia majina kama father na mother na grandfather. Okay, so to proceed hapa tuangalie kitu kingine. Right? Fine. So tumefika at the end of the session, but tunaweza tukaangalia examples chache. Tukaangalia by examples mbili tatu. Let's say for example, okay, tukasema kwamba labda mtu anaweza kuuliza who is he? Okay, ukasema kwamba he is my father, kwamba yule ni nani? Yule ni baba yangu. Okay, labda mtu anakuambia who is she? Yule ni nani? Anajaribu kuongelea, kwa sababu ametumia she, anamaanisha kwamba ni wa kike. Kwa hiyo unasema Labda she is my mother, au kama unaongelea mtoto wako wa kike unasema kwamba she is my daughter. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukawa umeulizwa swali na ukaweza kureply ikitokea situation kama hiyo. Okay? Na tumeona maneno kama grandfather na grandmother na grandchildren. Okay? Okay, tuangalie example ya kutumia grandchildren kwa sababu grandchildren ni wajukuu. Okay, so unaweza kuulizwa how many grandchildren does your grandparents have? Okay, swali linakwenda kwamba how many grandchildren does your grandparents have? Okay, kiufupi ni kwamba wapo wajukuu wangapi ambao babu yako na bibi yako wanao? Okay, ndio swali unaweza kusema limekaa hivyo. Kwa jibu lake ni kwamba unaweza kusema kwamba my grandparents have 20, ambayo ni 20 grandchildren. Okay? Kwa hiyo mjukuu akiwa mmoja ni grandchild na wakiwa wengi ni grandchildren. Okay? Hivyo. Kwa umeona hapo kwamba unasema kwamba my grandparents have 20 grandchildren. Wa babu yangu na bibi yangu, okay, wao wana wajukuu 20. Okay? Hivyo ndo unaweza tukaitafsiri sentence kama hiyo, na tumeona kwamba tumeweza kujifunza maneno mengi. Grandparents tumeona kwamba ndo babu na bibi, grandchildren tumeona kwamba ndo wajukuu. Okay, na tumeona brother and sister, tumeweza kuona uncle na aunt, lakini vile tumeona jinsi gani ya kuweza kutambulisha familia yako kiujumla. Okay, alafu tukaona father na mother na child na son na daughter kwamba haya ni majina ya vipi. Okay, majina mengine ni kama unaweza kusikia maneno kama siblings, okay, ndo ndugu ndani ya familia moja na vitu kama hivyo. Okay, so kwenye this session tutaishia hapo na tutakuwa tukiangalia vitu vingine kwenye other sessions ambazo tukijaliwa tutaweza kuzidiscuss kwa pamoja. Kwa leo tuishie hapa.